Ni kwamba janga hili, ndani ya janga imeelekea kuna janga la uchumi, janga la iktisadi ambalo limekabili ni kubwa zaidi kushinda janga la corona, kwa sababu kama tunavyoona hivi sasa zitu zimeharibika, mashule yamefungwa, maduka yamefungwa, supermarket zimefungwa, biashara zimefungwa, magari yanavyotembea sivyo yalivyokuwa yakitembea, abiria sivyo walivyokuwa wakipakiwa, kila kitu maana yake kimebadilika. Ni kama kwamba imekuwa ni siku ya kiyama. Sasa kiwe ni kidogo ni kikubwa, jua yeye Mungu. Yauma tubaddalu al-ardh ghaira al-ardhi was-samawat, kiasi kikubwa imebadilika hii ardhi kama sio. Wadhaqat alaihim al-ardhu bima rahubat, imekuwa dhiki ardhi, pamoja na kuwa ardhi ni kubwa, lakini imekuwa ndogo kwa sababu ya janga kama hili. Kuna tatizo lingine, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kwamba hili litamalizika mara moja, liishe. Likiisha sasa, kuna tatizo la iktisadi na ambalo tayari limeonekana, liko wazi. Walimu tayari watakosa kazi, mbali kwamba walimu wa madrasa ndio wa kwanza, lakini walimu wa madrasa kulingana na hali yetu sisi hatuwatambui wala hatuna habari nao, kutoka mbele hatuwafikirii hali yao, lakini inshallah tutafikiriwa na Mungu. Walimu wa shule tayari hali kama, bali mashirika, makampuni makubwa makubwa yote yataingia katika hasara kwa sababu ya hali hii ya hakuna kitu kinachokwenda. Na ile hali ambayo iko mbele zaidi, Mungu ndiye atatustiri. Hatujui kuna nini mbele. Kama kwamba hatukujua haya yatakuwa hivi, huko mbele pia hatujui tu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukhafifishie hili jambo. Lazima tuweke mikakati ya kuangalia tutarakibisha namna gani hali yetu ya kiuchumi baada ya hapa. Utaniambia uchumi sasa na watu hufa na ruhu, muhimu ni ruhu. Naam, muhimu ni ruhu kweli, hili halina ushindani. Kwanza ni kuangaliwa roho na kwanza ni kuangaliwa binadamu, lakini sasa kuna kufa mara ya pili sasa, kwamba sasa janga limeondoka, maradhi yameondoka, na tutaraji hilo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya miezi mitukufu hii. Lakini sasa kutatokea balaa nyingine kwamba masala ya uchumi yameharibika, kazi hakuna na hali imeteremka chini kabisa. Sasa hili ni lazima likae katika fikra za binadamu. Nabii Allah Yusuf alayhi salam alipanga iktisadi na uchumi wa nchi wa miaka 7, na akapanga kabisa, tazrauna 7 sinina daban fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma takulun. Akaeleza namna ya kuweka chakula, namna ya kuhifadhi masto, namna ya ukulima na miaka 7 inayokuja ili uchumi wa nchi yake uweze kwenda vizuri. Sasa lazima nao wale watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa nafasi na wana kazi mzuri, wana ilmu, maprofesa, madoktora na wengine ni wafanyabiashara wakubwa, hili jambo lazima walifikirie sasa tutafanya nini baada ya hapa, ili tukitoka hapa tuweze kujirakibisha kiasi fulani. Na wewe pia maskini kama mimi, lazima ufikirie kazi mbadala ambayo utaweza kuifanya ikuendeshee mbele maisha yako bila ya kutaabika katika dunia. Maadamu tuko hai, lazima tujipangie mbele. Kisha Mungu ana khiari ya kutimiza lile atakalo. Mungu ana khiari ya kupitisha lile analotaka.